Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kuna kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi mitandaoni, kwa sababu tunaona Zuchu anakuja kasi na mtangazaji wa WCB pia katika kipindi cha The Switch naye anakuja kasi. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili? Sasa ndugu yangu, wacha nikujuze kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi. Hizi za chini chini ni inasemekana kuwa ex wa Diamond Platnumz ambaye ni AALIYAH ameweza kuvujisha baadhi ya voice zikionyesha kuwa bibi ya Zuchu hakuweza kufunga ndoa na bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz, ila kitu kikubwa ambacho kinachoendelea sasa hivi ni kiki tu ambayo wanajitengenezea wao binafsi. Lakini pia tuliona kwa bibi ya Zuchu baada ya kuweza kufikishiwa huo ujumbe, na yeye aliweza kutoa maoni yake tofauti tofauti na kuanza kufunguka akisema kwamba hicho kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi mitandaoni si cha kweli. Nadhani mnamjua vizuri Diamond Platnumz, hawezi kuongopa wala hawezi kusema, hawezi kutafuta kiki yoyote ile mitandaoni, kwa sababu yeye ni mtu mkubwa sana hapa nchini na pia anatangazika sana huko nchi za nje, hivyo hawezi kutumia kiki ili kuweza kuendesha mambo yake ili yaweze kwenda. Bwana, hii kauli ya bibi Zuchu wengi wameweza kumvaa na kuweza kumwambia kwamba yeye ni nani asiweze kutumia kiki ili aweze kufanya mambo yake. Tunajua kwamba huyu bwana mkubwa sasa hivi anatumika sana na watu wakubwa ili kuweza kuziba vitu vingi sana ambavyo vinaendelea nchini Tanzania. Hivyo wacha muendelee na hicho kitu ambacho mnachokifanya, tuone mwisho wenu ni lini. Na kuna mwingine pia aliweza kufunguka na kusema kwamba hivi kweli msanii mkubwa kama unavyosema wewe anaweza kweli kufunga ndoa ya kimya kimya, kwa sababu tuliona wakina Davido pamoja na Jux na wengineo kibao baada ya kuweza kuoa tuliona aliweza kufunga ndoa kubwa sana. Lakini pia kuna huyu mwingine aliweza kufunguka na kusema kwamba heti ndoa ya mkeka. Hivi kweli kuna ndoa ya mkeka kweli hapa? Hakuna chochote, ila tunajua ni kitu gani ambacho nyie mnachokifanya. Hivyo tunaishi na nyie hivyo hivyo mnavyotaka kutupelekesha. Bwana, hayo ndo mambo ambayo yanaendelea huko mitandaoni kuhusiana na hii issue ya AALIYAH ambayo aliweza kuifufua. Wengi wameweza kufunguka na kusema kwamba AALIYAH sasa hivi ndiyo penzi jipya, ndo penzi jipya la Diamond Platnumz, ni pika pakua. Hivyo Zuchu anatumiwa tu kama wanawake wengine ambao wanaojiuza huko mitaani. Lakini pia nataka nikukumbushe kwamba AALIYAH bwana alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz. Sasa kama kweli ameweza kurudiana, hili litakuwa jambo linginelo pia. Pia tukumbuke kwamba hawa watu wawili Diamond Platnumz pamoja na Zuchu sasa hivi wanaitana mke na mume. Sasa itakuwa vipi? Au tuamini kuwa ndo zile kiki ambazo sasa hivi zinazoendelea huko mitandaoni na kuweza kuziba baadhi ya mambo ambayo hayatakiwi kuenea huko mitandaoni. Bwana, mimi naomba nikuachie hapo kuhusiana na swala hili zima la hawa watu wawili, kwa sababu vita yao ni kubwa sana. Kiukweli imeweza kuwashangaza watu wengi sana, na wengi hawakuweza kutarajia kwamba AALIYAH angeweza kufunguka baadhi ya mambo, na tumeona bibi ya Zuchu naye amejaribu kuweza kufukia fukia baadhi ya vitu visiweze kuibuka. Lakini pia tumeona bwana mkubwa ambaye Diamond Platnumz mpaka sasa ameweza kukaa kimya na hakuweza kuelezea kitu chochote kuhusiana na hii issue ambayo sasa hivi inaenea huko mitandaoni. Bwana, nikusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema.